KASACO TV, we make it happen.
Jeraha nikaenda kwa wale, vile unanifaa unichanje machale, tusikate tamaa, maisha yetu yang'ae baby, kwako nitachilimi nitatulia, basi nakomba mpenzi vumilia, sema utakacho nitakupatia, ukija niacha taumia, nitunze moyoni nikuvae kakidani, ani kwako sioni wendo yangu mboni, ulinde moyoni nikuvae kama kidani, ani kwako sioni wendo yangu mboni, mimi nipo tayari kukutunza mwali na wendo wangu wa ubani, usinitupe dali, mimi nipo tayari kukutunza mwali na wendo wangu wa ubani, usinitupe dali, mimi nipo tayari, mimi nipo tayari, nipo tayari, mimi nipo tayari, yeah.
Hizo zote ziko sawa, zinachukua sije koja click ile kodi hako yako.
Niwe nawe milele, niwe nawe, niwe nawe baby, niwe nawe, Fidi Jembe nataka niwe nawe baby, niwe nawe, Fido pia nataka niwe nawe milele, niwe nawe. Right designer boss.
Bana, imekuwa poa sana, ndo tunavyoanza namna hii. Jioni safi, mida imetulia kama kawaida. Kazi safi inaitwa Nipo Tayari kutoka kwa mwamba fulani hivi anaitwa Meekjeddy. Leo tumemkaribisha ndani ya studio za kwetu hapa ndani ya headquarters za KASACO TV. Shout out sana kwako ambaye umekwisha kusubscribe na kuendelea kufuatilia kila kinachowekwa kwenye channel ya kwetu YouTube. Lakini usiishie hapo, wasanue na wana, tuendelee kupaa kimataifa zaidi, au sio? Naitwa Raston 4G. Mzee baba, wengine wanapenda kuniita mme wa mtu, lakini kubwa zaidi naitwa the MVP, Most Valuable Presenter. Karibu sana mpaka pale nitakapokuambia bye bye. Niko na mwamba mmoja hapa anaitwa Meekjeddy. Kaka, inakuaje?
Fresh.
Karibu sana ndani ya headquarters za KASACO TV.
No, asante sana, nashukuru.
Yes. Kwa mara ya kwanza umejisikiaje kuingia ndani ya area hizi?
Yaani nimefurahika sana, najisikia vizuri.
Okay. Yeah.
Kwanza nishukuru sana kupata nafasi kwa leo kuwa nanyi hapa.
Yes. Back in days umetambulisha kazi inaitwa Niko Tayari.
Yeah.
Hii ilianza vipi? Ni kwamba kuna mtoto wa mtu ambaye ulitaka kumwambia uko tayari au ni namna gani hapa kati?
Kwa kusema kweli kwamba hii ni kazi yangu ya kwanza, yani mimi kuanza muziki tu, kujikita kwenye sanaa, na nikaanza na kazi ya Nipo Tayari.
Yes. Yes.
Ni kitu tu kilikuja kichwani.
Okay.
Ila nilikuwa fall in love kwa mtu fulani.
Wow.
Kabidi nipo tayari kwa kila kitu kwake yani.
Yaani kuna namna fulani hivi mtoto wa mtu alikuwa amekukalia kooni hivi au sio?
Yeah, nilikuwa nimekamatwa.
Sawa. Yeah, Meekjeddy, umekuwa inspired na nini? Yani ni kipi kilikusababisha mpaka ukajiona okay, kazi zingine hapana, ngoja nifanye muziki kwanza?
Yeah, unajua wanasemaga talent ni talent na kipaji ni kipaji. Ukizaliwa na kitu tu lazima utajijua kwamba mimi kitu fulani kiko ndani yangu.
Yes.
Yeah, nilivyoanza tu, yani naposikia nyimbo za watu napenda, napojaribu kufanya mimi najikuta mbona naweza, nikawa na sio mbaya, huenda ni kipaji changu.
Okay.
Nilivyoanza tu na nikaona mambo yako fresh, nikaamua nijikite moja kwa moja.
Yes. Before hujaingia studio kutoa kazi ya Nipo Tayari, kuna kazi nyingine ambayo ulikuwa umeplani wewe ukaona hapana, ngoja tuache hii.
Yeah.
Kwa nini tuanze na Niko Tayari? Yani tuanze na Niko Tayari kwa nini?
Kwa sababu hii ni kazi yangu ya kwanza. Hii ni kazi yangu ya kwanza, ni kitu ambacho nakipenda sana.
Okay.
Yeah. Kwenye kazi zangu hii ni kazi kubwa ambayo mimi naipenda sana kwa sababu ni kazi ya kwanza iliyonishawishi mimi.
Safi sana.
Yeah.
Yani kwenye store yako ya nyimbo kuna kazi ngapi umeziandaa ambazo unaona kwamba utakimbiza nazo labda kwa mwaka huu au kitu kama hicho?
Na kwa mwaka huu na kazi nyingi sana.
Yes. Okay.
Yeah, ila zinaomba muda tu, nitaziachia nyingi.
Yes. Niko Tayari bado imetoka audio.
Video tunatarajia kuipokea lini kama fans au?
Nipo tayari video inategemeana. Maana ni kazi ya muda mrefu sana, ni kazi ya muda mrefu sana, ilibidi tu nitambulishe kwa watu waisikie. Ila kuhusu video sijapangilia sana.
Sijapangilia.
Ila kuna kazi nyingi nimeshazifanya na video zipo.
Yes. Nipate kujua hiki kutoka kwako kwanza. Una muda gani saa hizi kwenye game?
Kwenye game sasa hivi na miaka miwili.
Miaka miwili. Yeah. Kuna vijana saa hizi wanakimbiza sana kwenye game, sawa? Vipi umejipanga vipi kukabiliana na huu mkimbizano huu ambao upo hapa kati hapa?
Naam, kweli kuna watu wanafanya vizuri, vijana wenzangu wanajituma. Ila kila mtu na malengo yake na kila mtu na kila anachofikiria ukifanya. Maana mimi nafikiri kazi zangu zinazokuja ni kubwa zaidi. Ila sitajitambulisha zenyewe tu atapozisikia au nitakapoziachia. Naamini mtazikubali, tuzitakubalika.
Sawa. Ili uanze kufuatilia au ujisikie kwamba unaweza kuimba. Ni kitu gani kilikufanya uone, yeah, mbona kuimba mimi naweza? Nani alikupa moyo kusema kwamba okay, oya mimi hapa ukiingia studio utaua?
Ya kuimba kwanza kilichonishawishi ni wakati fulani. Kabla sijajikita nilikuwa naimbaga nyimbo, yani nafanya cover. Sio kwenda studio tu, nazirudia home, nazisikia, naziimba. Watu wakawa wananiambia, mwanangu mbona kujua kuimba unajua, kuimba unajua. Ila nilipoandika hiyo kazi yangu nipo tayari ya bosi wangu Raj Design aliposikia, akaniambia mwanangu hapa hiki tumeua sana.
Hiki tumeua.
Kwa Ngoja tuingilie kati kitu tukusupport uingie studio kwanza.
Ngoja tuingie.
Nilipoingia studio kazi ikakubalika. Basi ikabidi na zingine na zingine, na sasa hivi ndo boss kama boss.
Raj Designer kama bosi wako ni bosi kwa sababu unafanya kazi pale kwenye kampuni yake au ni bosi kwa sababu alipenda kile unachokifanya?
Yeye ni bosi kwa sababu alipenda anachokifanya na anakikubali.
Yes. Tofauti na kazi ya muziki, wewe ni fundi saizi unashonea watu nguo. Unaupanga vipi muda wako? Maana kazi ya ushonaji inaomba mtu kukaa. Wewe unaupanga vipi muda wako kujiandaa kuimba na nini na nini?
Nafikiri kila kitu kinakwenda kwa mikakati na kila mtu ana mikakati yake na sheria zake na mipangilio. Mimi kweli nafanya kazi pale, naingia asubuhi natoka jioni. Jioni hiyo ndo naingia home, nafanya zoezi za muziki. Ikiwa kwamba na ratiba ya kwenda studio, basi siku hiyo sifanyi kazi ya ushonaji.
Unapokuwa unafanya zoezi, nani anakuwa kama msaidizi wako pale kukucontrol kwamba no, hapa umeenda vibaya, hapa, okay, hapa panda, hapa shuka? Nani anakuwa anakusimamia kwenye masuala mazima ya kuimba?
Kusema kweli kuhusiana na hilo, nafanya mambo peke yangu. Sijawa na watu kwamba wao wananisaidia hili huyu hili, bado najipeleka peke yangu tu kwenye zoezi.
Yes, kwa mazingira ya kwetu hapa, collab ya kwanza unafikiria kufanya na nani?
Collab.
Yaani collab yako ya kwanza unatarajia udondoke na nani?
Nishafanya collab tayari takriban 2. Yeah. Collab ya kwanza nimefanya na Kenny, sorry, nimefanya na Yellow Bill Emoda Pap. Na collab ya pili nimefanya na Kenny DULLOW Mr President.
Mr.
Zipo kazi zipo.
President. Zishatambulishwa tayari hizo?
Bado zipo tu, muda ukifika atazitambulisha kwa watu.
Yes. Ilikuwaje mpaka ukawapata hawa watu, na kwa nini uanze na hawa? Uanze na Emoda alafu ufanye na Kenny DULLOW?
Kwanza niseme wote hao ni watu wa karibu sana kwangu. Ya hapo toka zamani, ni muda mrefu tunaishi kwa karibu. Ya Emoda ni mtu ambaye tu nilitokea kumkubali. Ya na nikaona kwenye kazi yangu hii nimshirikishe. Na kazi yenyewe ilimhitaji kwamba hapa natakiwa kae mtu gani hapa kwenye kazi. Nikaona basi first awe Emoda papo.
Yes. Emoda saizi yupo Mambele huko. Kwa hiyo video ndo tumemkosa hivyo au kuna namna fulani hela itatumika mpaka video
ifanyike? Amna, Emoda nifanya naye kazi akiwa hapa. Hata video pia nilishuti tukiwa bado wote hapa. Maana tu nilimwahi kabla ya safari.
Kwa hiyo bado zipo tu zinasubiria tu siku.
Ya, yani kazi zipo, zinasubiri tu muda upangiliwe zipande juu.
Au sio? Okay. Yes. Kuna mtu anakutazama saizi.
Yeah. Kuna mtu anakutazama, anatamani ufike mbele, anatamani usonge mbele, au sio?
Yeah.
Unatarajia ili uweze kufika mbali kimuziki, kwa sasa unahitaji kitu gani ili uweze kufika mbali?
Kwa sasa nahitaji support kubwa ya watu kwenye kusupport kwenye kazi zangu, pia media zenu hizi ya tunazihitaji pia kwenye support, maana bila media ni ngumu sana kufika mbali kweli, nisidanganye. Media zinatusaidia kufika mbali, pia nahitaji watu wenye kunisupport, kunishika mkono kwenye kazi zangu. Ndio.
Kumekuwa na mikiki mikiki sana hapa kati, vijana wanapambana, wanahaso. Mara ya mwisho kulala mapema ulilala saa ngapi?
Mimi huwaga wananiita popo mpaka nione kesho ndo nalalaga.
Kwa hiyo hata jana ulilala leo, au sio?
Yeah.
Yeah, okay. Kwa hiyo mpaka ifike mida ya mishale ya 6 7 hivi ndo unaona okay hapa.
Yani mpaka nione zile sufuri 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 sufuri, nizione zile sufuri nne ya ndo nalalaga sasa.
Sifuri zimetokea pale kwenye hizi sifuri zimetokea, basi acha tulale.
Acha nilale, ndo muda wangu.
Okay. Ushawahi kutokea kwamba shabiki zako wanaokusikia tu kwamba Meekjeddy anafanya, lakini hawajawahi kusikia chochote, like, let's say hawajawahi kukuona, wamewahi kukusikia, afu mkaja kukutana wakawa wanakusema hawakujui, lakini wanakudis tu pale, iwe kwa nia nzuri au mbaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ishawahi kutokea siku moja kwamba watu wakakusema hawakujui na uko pale?
Haijawahi kutokea, ila tu nasikiaga kwamba hii kazi ni ya mtu fulani, ila hawanijui. Nasikia tu wanaongea, ila kwa ubaya sijawahi kusikia. Yeah.
Kuna mtu gani ambaye unatamani kwa sasa kwamba mpaka ifike miaka 2 nikiendelea kuambatana na mtu fulani au nikiendelea kuambatana na huyu jamaa tutafanya kitu hapa mbele?
Ya hapo nisiwe mnafiki kweli.
Yes.
Naamini sana nikiambatana na bosi wangu Raj Designer, naamini mazuri yanakuja hapo mbele.
Okay. Safi sana.
Yeah.
Bana, tupo na Meekjeddy hapa kati, na kabla tujaendelea nikukumbushe tu kwamba KTS Kashindi Tax Service ni kampuni ambayo inashughulika na masuala ya kijamii nchini Marekani. Wanafanya green card application, kuna huduma za Tanzania visa application, wanafanya citizenship. Ukitaka kuwa raia wa Marekani basi KTS wanarahisisha. Wale wa tax return inafanyika pia, lakini pia kuna travel document wanazi process kwa niaba yako kwa uharaka, uaminifu na kwa bei poa zaidi. Bila kusahau wale ambao wanahitaji kuwa raia wa Marekani, KTS ni kitonga kabisa. Wasiliana nao kupitia namba ambazo zitatokea hapo kwenye screen ya simu yako. KTS wapo pale tayari kwa ajili yako. Ratiba na kila kitu na namna kuwaona utapata kupitia namba zao za simu. Wapo Indianapolis, ndo makao makuu pale. Shout out mingi kwako founder na owner wa Kasaco TV, Kashindi Chile Sangani Baba Feza. Maua mengi sana kwako. Nipo na Meekjeddy hapa siku ya leo. Tunapiga story mbili tatu kuhusiana na kazi yake ya muziki na nini na nini. Umewahi kufika studio alafu producer unavyoimba akakwambia no my friend, rudi kwanza ukajiandae?
Na hiyo haijawahi kutokea kwangu. Sijawahi. Japo ni changamoto zinatokea wengine, ila kwangu hajawahi.
Kazi yako ambayo ilikuchukua muda mrefu kuandaa ilikuchukua siku ngapi?
Mimi napoamua kuandaa kazi huwa sitaki kuchukua muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Najitengeaga tu muda mfupi
Okay.
kumaliza kazi yangu. Yaani kama ni siku nzima sitaki kutoka hapo. Takiwa nifanye mpaka nimalize.
Yes, matarajio yako kama Meekjeddy miaka 2 3 ijayo, unajiona ukiwa wapi?
Yeah. Najua kila kitu Mungu huwa ndo anapangilia.
Yeah.
Yeah, Mungu ndo anapangilia. Ya kesho siwezi kuyajua, ila naamini tu kuna watu wataniona mbele huko na watatokea kunikubali. Ya, na wataamini ninachokifanya. Naamini tu nitakuwa sehemu nzuri.
Mpaka sasa hivi kuna mtoto wa mtu ambaye bado ameshikilia moyo wako au umeamua kuwa kwanza mwenyewe?
Kusema kweli bro, mimi nina mke.
Okay.
Ya, na mke na watoto wawili sasa hivi.
Au sio?
Ya.
Kwa Kwa hiyo kama kuna watu wanataka kujipendekeza pendekeza hivi watupishe kwanza. Watupishe kwanza tufanye ya kwetu, maana familia tayari ndio tushakuwa nayo.
Yeah.
Kuna vipingamizi ambavyo vinaletwaga sana na familia, marafiki, kitu kama hicho. Katika kazi yako ya muziki, familia inakusupport vipi katika hilo, katika huo upande?
Kusema kweli familia kwenye maisha yangu ya muziki wananisupport sana.
Yeah. Yeah.
Hawajawahi kuniangusha kwamba mwanetu hii kazi inakufaa, mwanetu endelea. Sasa shukrani zangu sana kwa mamangu mzazi, maana hajawahi kunitupa.
Yeah.
Kila ninapofanya zoezi tu ananishauri kwamba endelea.
Pambana.
Yeah, napotoka studio lazima niombe wimbo na kwenda kurekodi. Au nikitoka kurekodi lazima awe nao yani.
Yeah.
Yeah.
Katika kufuatilia komenti za mitandao ya kijamii, unapoamka asubuhi unaanzia wapi?
Ndio.
Facebook, Instagram, Twitter, TikTok?
Napoanzia asubuhi huwa naamkia YouTube moja kwa moja kwanza.
Yes. Oh.
Naangalia hali ya kazi zinaendaje huko, watu wana wapi, zinaendelea fresh. Yeah, afu baada ya hapo naingia kwenye mitandao mingine kama nani Facebook, Instagram, TikTok na kadhalika.
Yes, nataka nijue hili. Nataka unitajie mtu huyu mmoja ambaye hawezi kukubali kazi zako hata ziwe nzuri kiasi gani.
Moja.
Mtu huyu mmoja tu ambaye kwamba hata uimbe vipi huyo atakuwa anaziponda tu kazi zako kwamba mwanangu hapa bado.
Moja.
Yeah.
Kusema kweli huyo hayupo, maana sijawahi kusikia mtu akiniponda kwenye kazi yangu.
Yeah. Okay. Ili utoke vizuri, yani unaamka okay, leo nina mpango wa kutoka.
Yeah.
Wewe unajisikia raha sana mkiwa wangapi?
Na mpango wa kutoka kama vipi?
Ehe, yani kuna weekend fulani hivi unaona okay, leo nimepata mwaliko wa kwenda sehemu, labda kuna sherehe, kuna party na vitu kaa hizo.
Yeah.
Yeah, sasa unataka utoke uende kwenye party. Unatamani kwenye kampani yako muwe watu wangapi ili ufike kule ujisikie uko free, uko comfortable, umerelax?
Mimi kweli inatokana na napoelekea ni wapi kwanza.
Okay.
Yeah, ila sana napendaga sana kushirikiana na msanii mwenzangu au ndugu yangu Osmy Pochi. Yeah, kwenye masuala kama hayo napoalikwa sehemu.
Okay.
Yeah.
Mara ya mwisho kwenda watu wengi kwenye tukio lolote, mlikuwa watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Yaani ndo hapo ndo ilikuwa nyomi, yani mtu shazi yani. Kwa hiyo unapenda kwenda mwenyewe kwenye shughuli zako?
Sana napendaga kwenda wawili.
Wawili.
Yeah.
Haijawahi kutokea watu 7, 8 hivi mkaenda kwenye tukio watu 9, kitu kama hicho?
Hapana, haijawahi, maana kila mtu ana business zake. Watu wangu wa karibu wengi wapo busy na kazi zao. Yeah.
Ya, mtu wako wa karibu zaidi ambaye hapendaji kusikia kuhusu mziki, yaani yeye masuala ya mziki kwake, na wewe washikaji wanazungumza nini? Ni nani?
Huyo sina.
Yaani umejikita tu kwa wale ambao
Wananikubali, nakubali kazi zangu. Ndio watu ambao nishakutana nao, tunapiga mastori, tunakaa pamoja.
Okay.
Yeah.
Watu wengi saizi wapo kwenye magroup wanafanya kazi kama kundi, kitu kama hicho. Ni kundi gani ambalo likikusaini saizi lazima uende?
Mimi kusema kweli kwenye muziki huu mimi nimeanza kwenye kundi, na hata sasa nipo kwenye kundi japo nafanya kazi zangu mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Upo kwenye kundi gani?
Mimi nafanya muziki wangu kwenye kundi la African Stars.
African Stars.
Yeah.
African Stars inabeba watu wangapi kwenye?
African Stars inabeba watu wawili.
Watu wawili.
Ikiwa mimi na Osmy Pochi.
Osmy Pochi. Yeah. Mbona umekuja mwenyewe? Yeye kabaki wapi?
Yeye anaenda kwenye business zake zingine. Unajua kila mtu ana business zake.
Maana tulitamani awepo hapa tupige mastori hapa, yani tujue African Stars wanafanya nini, wanafanya nini. Au ndo CEO wao?
Mimi ndo CEO wa African Stars.
Ndo CEO, okay.
Yeah, ila ikifika muda kwamba African Stars wanahitajika, watatuona wote hapa tupo.
Yeah. Mnafanya vipi kupata vipaji vipya kwamba okay tunataka tuongeze watu wengine kwenye group?
Kasaco TV, we make it happen.